Nimepigiwa simu nikaambiwa kuna emergency imetokea mahali. Kama kawaida, siwezi enda bila uniform yangu ya kazi. Mimi kwenda pale kwenye loka yangu, sijapata uniform zangu. Kwa hivyo sidhani kama mtu anaweza toka nje aje achukue hizo uniform pale daktari. Ndio maana hii leo nimekuita ukuje at least unisaidie. Maanake nimejaribu kuuliza hakuna mwenye anakubali.
Hawa wanataka wanauaga si kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hii ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nimsumbua?
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema What's up my people, ni Oscario TV hapa. And before tuende mbali mazee, make sure ume like, share na msubscribe mazee, na tashukuru sana for your support as usual mazee, we never take it for granted. So kuna new updates zimefanyika hapa. Evans ameniambia nikuje hapa, nikuje na daktari na ikabidi daktari amevuta huyu Tamara na ule sijui tutamuita Auntie Evans sahi, sababu tumejua si mama Evans. Yeah, Evans ameni direct, daktari amewavuta wamefika hapa, na kuna vitu fulani Evans anataka kusema ya tusikie iko aje na reason ametutia hapa na kainsist daktari lazima akuwe ni gani maze. So wacha tuwasikie tujue wako vipi, and then from hapo tutajua ni kazi gani inatungoja hapa pale mbele. Habari yako daktari?
Nzuri sana.
Maisha nakupeleka aje daktari?
Maisha iko sawa. Yes.
Sasa huyu kijana alikuwa ameniita hapa akaniambia tuvute hawa na dada na wamekuja hapa na atakuambia reason na amekuitia hapa, and then from hapo utajua utamsaidia vipi, si ndio daktari?
Hamna shida, hamna shida, wacha tumusikize na nashukuru kuwa hapa na nawasalimu nyinyi wote. Mko salama?
Yeah, tuko salama.
Hata mimi niko salama, asante.
Kwaje Tamara?
Niko poa sana Oscar, na wewe?
Mi niko salama.
Ah, hiyo ni poa.
Kwaje, tutakuita Auntie Evans sasa ama mama Evans anyway. Ama ulisema hata ikuwaje wewe bado ni mama yake?
Ah, liwe liwalo mimi ni mama.
Uko poa lakini?
Eh, mimi niko poa. Labda nyinyi.
Mi tuko salama, tuko salama. Evans bro, ni vipi kwaje?
Fit sana. Yeah.
Naona kidogo tabasamu hakuna, kunaenda aje bro? Sababu wewe mwenyewe umeniambia nikuje hapa na ukainsist sana niite daktari. Unaona? Sasa mi kabidi nikapigia daktari mali amekuwa ni emergency, hata mkiona weather si ati kuna drizzle hapa, lakini daktari ameniambia yeye lazima asimame na huyu kijana. So kijana wa daktari tunaweza kuita. Reason kwa hapa leo ni gani? Sababu unaona tabasamu hamna kabisa.
Mimi siko vizuri kabisa.
Ndio.
Ndio maana nilikutafuta nikakwambia utafute daktari. Na daktari amefanya mambo yake. Amevuta hii watu na wako hapa.
Ndio kweli.
Sasa daktari, itabidi nikueleze tena upya. Sikuwa nimekueleza vizuri daktari. Yeah.
Niaje?
Yeah, nimepigiwa simu nikaambiwa kuna emergency imetokea mahali. Kama kawaida, siwezi enda bila uniform yangu ya kazi. Mimi kwenda pale kwenye loka yangu, sijapata uniform zangu. Na pale nyumbani tunaishi tu watatu. Mimi, mke wangu na anti yangu. Sasa daktari, pale kwa zile loka penye mimi huweka zile uniform, maanake zile uniform ni uniform maalum sana na ni vitu ya serikali, ni vitu zinawekwa vizuri. Ile lock ndio mtu aweze kuaccess. Lazima kuwe na code fulani. Kwa hivyo sidhani kama mtu anaweza toka nje aje achukue hizo uniform pale daktari. Ndio maana hii leo nimekuita ukuje at least unisaidie, maanake nimejaribu kuuliza hakuna mwenye anakubali. Yeah, na ni emergency kabisa. Kuna mahali naenda. Yeah.
Hiyo ni mzuri kwa kuniita kwa shida kama hiyo, na usipoenda pia hiyo kazi itakuharibia kazi, si ndio?
Yes. Ni kweli daktari. Yes.
Na wameimba vyombo zako za kazi na ni kama wamekuimbia chakula ile pesa unapata kila siku.
Kweli daktari, ni kweli.
Na mimi ninavyojua Oscario, hii wanajeshi wanakuanga wamewekwa kwa laini sana.
Ndio daktari.
Ukikosa kidogo unaweza tolewa ama urudishwe chini, sawa sawa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah.
Na kwa hiyo jambo ni vibaya sana mtu anafanya hivyo na anajua hapo ndo unatoa mkate wako wa kila siku, sawa sawa.
Ni kweli. Yes.
Na ningependa kuwauliza hawa mama wawili, kijana ameuliza nguo zake, ningependa tu tumuondolee, tumpe akimbie kazi, yeye aendelee na maisha yake na nyinyi muendelee na yenyu. Msimutese hii mambo ndogo ndogo, si mzuri, kwa sababu hata hiyo pesa nyinyi ilikuwa inawasaidia. Yes.
Sasa daktari, ungependa waseme kama wanajua maliko ama hawajui?
Watu sitaki waseme wanjui pale iko ama wanjui, wanajua wamupee. Yes.
Yeah. Sasa Tamara, huyu anasema uniform zake zimepotea na sijui kama I'm sure hujaipatana na daktari. Yeye ndo alituambia ulitoa mimba za huyu tano, yeye ndo alituambia huyu madhe si mama ya Evans, ni auntie ya Evans. So daktari anauliza kama ameona zile uniform plain and clear.
Okay, mimi sijaziona. Yeah, sijaziona.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa sijaziona. Yeah, mi niliacha tu mali zilikuwa zimewekwa na sikushughulika kwenda kuangalia tena ziko ama haziyuko.
Madhe, umeweza kuwa umeziona?
Sasa mi nahusika wapi na nguo zake?
Swali tu ni kama umeziona moja ziona tu ndio tujue kama tuna proceed aje. Si hatuna ubaya.
Mimi sijaziona.
Kabisa kabisa.
Aulize bibi yake.
Mi sijui. Mi nitaulizwa aje saa mi ni bibi yake. Lakini si tunakwanga tu watatu hiyo nyumba madhe.
Tamara, nikuulize, tuseme hata kasi nyinyi mmechukua. Mnadhani sasa yeye anaweza kuwa amejibia?
Okay, haizi jibia na hakuna mtu tunaweza sema alikuja ama kuna zilikuja zikaibiwa. Si zinakanga tu hapo.
Sasa hata kama mtu anachukua uniform, wewe unadhani anaweza enda anaenda kufanyia nini?
Mimi nashangaa na hizi enda kuingia kazi nazo. Yes, si soja. Yeah. So like nashangaa tu akisema uniform haiko. Jeti mimi nashangaa iko wapi? Yeah.
Daktari, umesikia majibu yao?
Nimesikia. Kwanza nikiweka hiyo mambo ya uniform kando, ningependa kuongelesha huyu mama na msichana.
Ndio.
Niwaambie jinsi maisha yao inaelekea si mzuri. Na ningewaomba wabadilishe njia na wamjue Mungu na wamwabudu Mungu na waende kanisani, watubu dhambi zao, kwa sababu nilivyosema msichana ametoa watoto watano.
Ndio.
Na kwa hiyo watoto watano niko na sababu. Akona sababu zake za kuwaondoa na ni sababu fiche. Sitaingia kwa yeye sana. Nitarudi kwa mama. Mama na yeye anashiriki ngono na bibi ya mtoto wake, ijapokuwa si mtoto wake, lakini yeye amechukua hiyo shukani kama mama.
Ndio, ndio daktari.
Anafaa achukue afikirie kama mama.
Ndio.
Na tabia zake ziwe laini na uzazi wa huyu kijana.
Ndio.
Lakini kwa yeye na mambo ya dunia aliingia huko akalala na bibi ya kijana na mtu mwingine ni kazini yake. Na hiyo ni tabia mbaya.
Kweli kweli.
Sawa sawa Oscario.
Ndio daktari.
Na kwa makosa yengine nakwambia huyo mama amekuwa na makosa mengi. Lakini naweza kuambia hivi, mama mwenyewe ndio ako na hiyo manguo.
Okay.
Na ningemwambia sasa tu mama, ama wacha niachane na mama kwanza, nieleze msichana kama ako tayari kuomba Mungu msamaha na kuwa msichana mzuri na kuendelea na maisha akifuata na mambo ya Biblia, asiwe mambo hivi hivi. Yes.
Uko ready kuenda upande mzuri ama don't care?
Ngoja kwanza Oscar, kuna kitu daktari amesema imenishtua. Eti tukikosa kuchunga mambo yetu itakuja kuharibika na ikuwe mbaya sana. Kwani what's not happening? Like nataka niambie ni mambo gani hayo juu nimeshtuka.
Wewe sasa nakwambia huwezi uwa watoto watano na maisha yako iwe sawa.
Kweli kweli.
Sasa wacha aanze kujifanya anauliza ati what's happening. Kutoa watoto watano ndio inafanya happen. Yes, sawa sawa. Mutavye mwambie hiyo kitu.
Kutoa watoto watano ndo inaleta hizo vitu zote mbaya zenye zitakuja kukufanyikia huko mbele.
Kai, nasikia hadi nimeshtuka.
Na daktari, sasa madhe, daktari anasema wewe ndio uko na hizo uniform.
Na sasa hakuna haja tuongee mingi hapo, unaona, sitaki ni drag hii kesi sana. Nataka tu hizo uniform kwa hii kesi ya leo ni uniform imetuleta hapa. Kama ni wewe uko nazo ama una, nakuuliza kwa mara ya pili mama.
Oscar, unajua kwanza huyu daktari sijui kaa kichwa yake ni mzuri. Ya, anaweza anza kuongelea aje maisha yangu. Maisha yangu na uniform za kijana yangu zimetokea wapi? Halafu Oscar, mimi nimelea mtoto kutoka chini. Nikifika saa hizi nachukua uniform yake nifanyie nini? Nifanyie nini? Daktari yeye anaongea tu mambo zake. Hiyo ni mambo zenyu mmepangana nazo na hizo hazinitishi, mimi naendelea na life yangu.
Ma'am. Ma'am, auntie. I forgot auntie. Huyu ni mtu wa Mungu. Mambo yote anaongea yameonyeshwa na Mungu. Kwa nini amesema ni wewe umechukua uniform na hajasema ni Tamara? Kwa nini? Mko wawili kwa nyumba peke yenu na mimi tuko watatu. Siwezi nikajibia. Tamara amesemekana si yeye ameiba. Mbona amesema ni wewe? Daktari hakujui, hajui Tamara. Mbona amesema ni wewe ma'am?
Yaani Evans, tumefikishana hapo, unaenda unaniitia watu wenye hata sijui, ati unakuja mnaniita ati daktari ati akuja aniambie nini?
Auntie, mimi nimechoka. Nimeuliza uniform mara ngapi? Mmesema hakuna mwenye ameona. Ningefanya nini? Simu imepigwa emergency. Saizi hata nangojewa, inafaa niende kazini. Uniform zangu nataka kuficha, unafanyia nini sasa uniform zangu? Utavaa uniform zangu auntie? Ama unataka kuzipeleka mahali kwingine uende kuniharibu?
Haribika, unaona nikaa napanga kuharibia kazi.
Naona kuna uwezekano sababu huyu unajua huyu si mama yangu huyu. Huyu ni auntie yangu. Kuna uwezekano unaweza enda kuniharibu.
Ndio daktari.
Unajua kijana amesema hapa ati mama anataka kumharibia kazi na kupeleka zile uniform. Ninataka kuambia kwa sasa huyo mama hiyo ni tabia yake kuharibia watu maisha, na tusipochunga litakuwa hivyo. Na cha muhimu ni kitu imetuleta hapa, na kitu imetuleta hapa ni kurudisha huyu kijana aende kazini.
Ndio.
Yes, daktari, mimi nataka uniform zangu zipatikane. Full stop. Uniform zikishapatikana mimi niko sawa.
Hata wewe mwenyewe askari unamusikia na amenilipa kwa kazi hiyo. Sasa siwezi ingiza mambo ingine mengi ati oh ye.
Yes, yes.
Cha muhimu ni uniform itolewe.
Ndio, ndio. Hiyo ndio muhimu daktari.
Kijana anapigiwa simu sijui atashika.
Atakata tu ina shida.
Jua simu ni simu ya kazi, ni simu ya kazi, ni simu ya kazi.
Daktari ulikuwa unasema aje?
Na nasema hivi, ngoja akate simu.
Ndio.
Aya, iko sawa.
Hello? Yes, ndio tunashughulikia mkubwa. Yes, tunashughulikia. Yeah, on my way like tunashughulikia tafadhali. Yeah, niko on duty, niko on duty. Okay. Asante.
Ndio daktari.
Hata umesikia mkubwa amempigia simu hapo. Na kijana, pole sana kwa hiyo.
Yes, daktari. Nashukuru.
Na mimi nataka nitoe hiyo uniform hapa saa hii, irudi hapa sawa sawa askari.
Ndio.
Nitashukuru, nitashukuru, nitashukuru.
Ila nataka kusema hivi kwa sababu nimesema hiyo ni kitu kimenileta hapa. Nataka kusema hivi kwa hii maisha, na narundianga askari, hata natumai wewe ni tunasema witness.
Yes.
Ndio daktari.
Mimi naambianga mtu kanisa ndo ni kitu muhimu kwa hii maisha na Mungu.
Ndio.
Kweli.
Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na marafiki, lakini wote wakutoroke, lakini Mungu wa
Mungu wako.
Mungu yupo.
hii mambo ya kuweka ngono na pesa mbele tunapaswa kuacha. Na pia mama, mambo ya kuharibia watu maisha ndio yake yaonekane ni mazuri, pia anapaswa kuacha. Sawa sawa. Nitamwambia mama mara ya mwisho, mimi sipendi kusumbuana. Mimi nishamaliziwa na kijana malipo yangu, na mimi ni kazi tu nifanye. Kwa hivyo sina muda mwingi. Sawa sawa.
Ndio.
Nitaambia mama, usikali wewe ndo nadhani uko karibu na yeye, umwambie mimi sipendi kupoteza muda. Akupe manguo na atubu dhambi zake zote, mimi nitamsamea. Sawa sawa. Mimi ni mtu wa Mungu mami, nitakusamea na nitakuombea, ila haimaanishi kama mimi ni mtu wa Mungu niache kufanya mabaya.
Yeah.
Nitakupiga nini?
Kiboko.
Nitakupiga kiboko.
Ndio.
Yes.
Askari.
Ndio.
Naomba nimuongeleshe auntie. Umesikia daktari venye amesema. Kwa kweli nimetumia gharama.
Nimetumia gharama ndio daktari afike hapa. Huyu mtu hapatikani rahisi. Na ndiye afike hapa ni gharama. Auntie, hizo nguo ndio kazi yangu. Hizo nguo ndio kipato yangu ya kila siku. Bila hizo nguo kazi yangu inaenda kuisha. Auntie, please. Nakuomba kwa mara ya mwisho. Venye daktari amesema hizo nguo uko nazo, zitoe, urahisishe kazi. Sitaki nipoteze kazi auntie, please.
Madhe, si tu zirudishe hizo nguo tu. Daktari anaweza kufanyia kitu baya maybe.
Si afanye tu, simuogopi. Kwani yeye ndo nani kwa maisha yangu?
Madhe tu kama uko nazo toa tu.
Hakuna, hakuna.
Na sasa kwa nini ulizichukua tu?
Auntie, kama mbona umezificha kweli? Imeonekana kabisa.
Mwambie afanye, mimi sijachukua nguo yoyote, mi afanye chenye atafanya, simuogopi hata kidogo.
Na venye alafu Oscar, venye auntie venye nimeishi na yeye, venye nimemjua kutoka kitambo. Kama amefanya kitu mimi nimeshaona sura yake hata mimi mwenyewe bila hata kunini sana, nisha confirm ni yeye.
Juu umekuwa naye kama mama yako.
Je, nimeona juu namjua venye wanga na react. Sasa ingekuwa amenirukia ameanza kunipiga, vile umezoea alikuwa venye alikuwa anafanya. Angekuwa sasa tuna ametulia. Auntie, please mimi naomba usinichomee kazi. Mimi nitakusupport, hata nyumba nitakujengea tu bado. Hata kama ulinifanyia mambo yote mimi sina shida. Naomba tu nirudishie uniform yangu nirudi kazini nangojewa.
Madhe mrudishie nguo juu. Si unaona ndo anatumanga pesa ya kukula.
Hakuna nguo narudisha, sirudishi.
Na sasa madhe akikosa kwenda kazi.
Fanyeni venye mnataka, sirudishi.
Sawa ndio daktari.
Sasa madhe.
Unajua mtoto unasemanga mtoto akililia wembe unamupea. Sawa sawa. Na natumai kijana, mimi nimejaribu yangu yote,
Ni kweli daktari.
nimeongea. Mama ni kama anaona yeye na najua ako na mandawa.
Hata mimi daktari nimejaribu kumuongelesha, nimembembeleza kama anti yangu mwenye amenilea. Namchukulia kama mama lakini anti yangu. Nimejaribu daktari. Mimi sasa penye nimefikia. Naomba daktari, fanya vile unafanya.
Na daktari,
Haya,
Yeah.
huyu kijana sahi sahi tu, si jana ama juzi, ametoka kusema hapa ati yeye ana shida. Nimesikia tena akisema ati anaweza jengea hata huyu anti yake, alikuwa nadhani mama yake ati atamjengea nyumba. Hiyo ni mzuri. Inaendana kweli ama kuna kitu hapo?
wacha hiyo nitakuambia, kwa sababu unajua roho ya watu ni different. Lakini pia kijana kuna mandawa ameshikiwa kidogo, na hiyo tunasuluhisha tu hiyo, sijali. Huyo mama kuna hiyo familia ya kijana na hao watu wao, huyo mama amewashikia vitu. Na kwa sasa tusipoteze muda juu, kwa sababu simu imepigwa hapa.
Ndio daktari.
Kijana asipoteze kazi.
Yeah.
Najua akipoteza kazi, nimepoteza kazi, umepoteza kazi.
Ndio.
Sasa Oscar, mama amekataa. Sasa kile ninaweza kufanya ni kuonana na mama ana kwa ana.
Yes. Ni sawa daktari, mimi niko tayari.
Sawa sawa.
Niko tayari daktari. Mimi nangojewa, simu zinapigwa.
Sasa nyinyi mtajionea tu, nitasimama kidogo, mtaniruhusu nisianguke. Nitasimama kidogo
Sawa daktari.
nitengeneze huyo mama.